Neno zambi tutalianza hasa katika vitabu ambavyo vilivyo vya dini, maana neno hili ndipo lilipoanzia hasa kimsingi miongoni mwa maambataniko halisia, ya kwamba inaelezewa zaidi katika vitabu ambavyo vilivyo vya dini, hasa kwa sheria zao zilizo maalumu walizoziweka na kuandika katika vitabu vile vilivyo vya dini. Hivyo inatajwa vitabu hivi vilivyoambatanishwa hasa miongoni mwa matakwa aliyoyaweka Mungu. Hivyo katika kitabu imeandikwa, endapo mtu akienda tofauti na yaliyoandikwa katika kitabu, ambayo hayo humweka kwa mwanadamu katika msingi ulionyooka, na endapo akitoka miongoni mwa majambo hayo yaliyowekwa, kimsingi atakuwa amechupa mipaka kwa mujibu wa vitabu vilivyoandikwa. Hivyo ni vipi mtu atapata zambi? Inatajwa mtu endapo akitaka kupata zambi, hivyo achupe mipaka maalumu iliyowekwa na Mungu. Kivipi mtu huyo atazaidi kuchupa mipaka? Itahitajika afanye mambo ya vitendo visivyokubalika katika jamii, kisha na vitu hivyo visivyoambatanika na mwenendo na msingi alioweka Mungu katika vitabu. Hivyo mifano, mtu ameua, amemkamata mtu na kumchoma visu vya tumbo ama kumbena au kumfanyia jambo lililo lolote la hatari ambalo litapelekea mtu yule kumpotezea maisha yake kirahisi. Inatajwa mtu huyo ameingia miongoni kwa kwenye zambi. Ama mtu endapo akiamua kwenda kumuibia mwenzake tena kwa makusudi, au akamdhulumu mali zake ama kutompa kilicho chake kwa kipindi ambacho walichokubaliana, ekisha mtu yule akawa anafatwa, wanatolea na maneno yaliyo makali na mtu yule, kisha na kukataa kwamba hadaiwi ama kukataa kwamba kitu kile hawakupeana, basi mtu huyo itakuwa miongoni mwa walioambatanika katika kuchupa mipaka halisia iliyowekwa na Mungu. Hivyo ukiingia katika kitabu na kuchimba cha Qur'an, kitabu takatifu mojawapo, basi utakuta mtu huyo amepata zambi. Kisha ndani yake na mtu mwingine ambaye inatajwa akitenda zambi juu ya maana iliyohalisia na iliyo wazi, endapo imeandikwa mtu yoyote atakayekwenda kinyume na sheria iliyowekwa na Mungu, yani akienda na kumchukua mtoto wa kike kisha wakafanya tendo lililo la ndoa kinyume na ndoa yoyote, basi mtu huyo itakuwa tayari amechupa mipaka kisha ameshapata zambi. Halafu na vitu vilivyo vingi zaidi ambavyo nikivisimulia zidi ya jambo hili linaloelezea kimsingi zaidi juu ya tafsiri ya neno zambi, lina maana iliyo kubwa na elimu yake ni pana zaidi. Katika vitabu vyote vya dini vimepiga makelele na kuweka hatua maalumu zidi ya kuweka vipengele maalumu, hivyo humfanya mwanadamu kumweka katika njia iliyo salama ili asije akatenda zambi kisha akaizulumu nafsi yake, hasa kwa kujizulumu na kwenda kupata vitendo vilivyo vya hatari huko mbele ya Mungu ambaye alioandaa neno hilo zambi. Je, ni nani kati yetu ama kati yao ambaye ana uwezo wa kusema kwamba yeye hajatenda zambi? Bali zambi kila mwanadamu imeandikwa na katika vitabu, kisha imesemwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amezungumza zaidi kwamba kila mwanadamu hutenda zambi, na hii ipo wazi zaidi. Kila mwanadamu humkosea Mungu kisha na ikawekwa kutubia. Ni vipi mwanadamu zambi ile ataigeuka? Basi itatajwa zambi ile atahitaji kutubu kisha na kurudi kwa Mungu kihalisi. Nini maana ya zambi? Zambi maana yake ni kitu ambacho ulichokifanya ambacho kitakuletea madhara, halafu kitu hiko kitakuwa kinamkasirisha Mungu, na hii ndiyo dhana iliyowekwa zaidi.
Na wanachuoni mojawapo waliowahi kuichambua neno zambi. Zambi ni kitu ambacho miongoni kilichowekwa hasa hakionekani, lakini kwa endapo vitendo utakavyovifanya vilivyo vibaya, basi itapelekea zambi ile kuonekana dhahiri kwamba wewe umefanya zambi. Kama tulivyoelezea, endapo unataka zambi, basi tekeleza vitu vilivyo vibaya, hasa kwa wanadamu wenzako, kisha kwa wanyama na vipengele mbalimbali vilivyokuwa vinamtoa mwanadamu katika imani iliyo halisia na pia kupelekea katika imani iliyokuwa ya kikatili zaidi. Pia inasimuliwa kwa mtu ambaye atakayekuwa na imani mbaya ama roho yake mbaya, basi huyo atakuwa kila akiishi anapata dhambi. Hivyo nikajiuliza, ina maana mtu akiwa na roho mbaya, mtu huyu itakuwa maisha yake ni milele anapata dhambi? Hivyo wanachuoni walio wengi kabisa, hivyo research ambayo iliyoambatanika na mifumo iliyo halisia, inspection, ikasema ya kwamba mwanadamu yoyote atakayekuwa anaishi na wenzake kwa roho iliyo ya chuki na roho mbaya, hivyo itapelekea mwanadamu yule kuishi katika maisha yake maisha kuandikiwa dhambi. Na hivyo inatajwa kwa wale ambao wenye kuamini misili ambayo iliyokuwa halisia kimsingi iliyojiweka katika mlengo wa kumwamini Mungu na vitabu alivyoviweka, kisha na kuamini kwamba siku ya mwisho inatajwa kwamba watu hao watakusanyiwa dhambi zao, kisha na kufungwa fungwa miongoni mwao, halafu na kuanza kuhesabiwa. Hivyo siku hiyo inaonekana hizo dhambi ndizo zitaonekana, ama dhambi hizi zitakuwaje? Kwa maana toka tupo duniani tongali wanadamu wote wapo katika uhai. Jambo hili linasimuliwa kwa kipindi kilicho kirefu, tena makarne yaliyo mengi, kwa mujibu wa vitabu tafsiri ambavyo mbalimbali vilivyo vya dini. Hivyo dhambi hii ni nini? Mbona haionekani ama imejificha kinamna gani? Hivyo wanachuoni ambao walio tofauti wakaanza kuchambua. Dhambi inaonekana pale mwanadamu atakapotenda tendo lililoovu, hivyo ile dhambi yake ndipo itaonekana. Kwa hivyo dhambi kwa kuonekana kikawaida inakuwa ni vigumu zaidi, ila Mungu mwenyewe ambaye aliandaa mambo haya ndiye atakaye anajua dhambi zile ziko kinamna gani, kisha na sawabu za mwanadamu yule zimeambatanika kinamna gani. Hivyo inatajwa dhambi na sawabu ni vitu vilivyojificha, siri iliyo kubwa zaidi ambayo ana uwezo wa kuitegua ni Mungu peke yake tu, na wala si mtu mwingine ama si kitu kilicho chochote. Hivyo kitu hichi ni siri iliyo kubwa ambayo iliyowekwa na si mtu yoyote ambaye ama atakuwa na elimu iliyo yoyote atakuwa na uwezo wa kuwakusanya wanadamu dunia nzima kisha na kuwahubiri dhambi ameiona ambayo imeandikwa na Mungu. Bali jambo hili huwa ni siri miongoni mwa vitu ambavyo vilivyowekwa vya siri iliyo kubwa zaidi. Dhambi ni nini? Dhambi kitandawili katika dunia. Dhambi imewekwa katika sehemu zilizo maficho yaliyo makubwa ambayo Mungu yeye mwenyewe ameweka huko. Kila mwanadamu ana akaunti yake. Hivyo mwanadamu, imeandikwa katika vitabu vilivyo vya dini, kila mwanadamu ana akaunti yake, ama kila mwanadamu ana akaunti mbili. Mwanadamu ana akaunti ya dhambi, kisha mwanadamu ana akaunti ambayo ya mambo mema, ambayo hayo yametajwa ni sawabu. Hivyo kila mwanadamu atastahiki kufanya sawabu ambayo iliyowekwa katika msingi ambao huyo atakayetenda sawabu basi ndiye atakayekuwa yupo miongoni mwa Mungu. Ni nini dhambi? Ama ni nani ataweza kutuchambulia juu ya neno hili dhambi? Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara.
Professor of History. Asanteni sana.